Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu katika kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tutaingia katika suratu At-Taghabun. Sura hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa min sultanin au jabbarin wa qara'aha wa dakhala alayhi kafahu Allahu sharruhu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa min sultan, mtu yoyote atakayekuwa na hofu na kiongozi wake, au jabbarin, au mtawala wake, waqaraaha alaihi, kisha akaisoma sura hii, wadakhala alaihi, na akaingia katika ofisi ya kiongozi wake, basi kafahu Allahu sharruhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha na shari yake. Man khafa min sultani, mtu yoyote atakayekuwa na hofu na kiongozi wake, amepigiwa simu au ameitwa ofisini kwa kiongozi fulani. Sasa yeye akawa na hofu kama huku ninapokwenda huku huenda likatokezea jambo baya, huenda likatokezea jambo la shari, kwa sababu tangu lini mimi nikaitwa na kiongozi? Ukiwa na hofu yoyote utakapokuwa umeitwa na kiongozi wako, basi waqaraaha alaihi, kisha akaisoma sura hii mtu huyu aliyekuwa na hofu, wadakhala alaihi, kisha akaingia kwa yule kiongozi ambaye kamwita, basi kafaha Allahu sharruhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha na shari ya yule kiongozi. Ikiwa una wasiwasi kama nimefanya tukio baya, au ukiwa una wasiwasi kama nimefanya kitu kibaya, lakini ukapigwa simu na kiongozi fulani akuita ofisini kwake, yeye lengo lake ni kukuita kukunasihi na kukuita na kukuambia mambo mengine, lakini wewe uliitwa ukiwa na wasiwasi wa mambo yale, basi utakapoingia tu kwa kiongozi yule, soma Suratu Taghabun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na shari ya kiongozi yule. Unaisoma mara moja tu sura hii kabla ya kuingia katika ofisi ya yule kiongozi wako. Ukifanya hivyo, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na shari ya kiongozi yule. Ni mtu yoyote ambaye anataka kufanya hivi, basi anaweza kuitumia sura hii, Suratu Taghabun, anasoma, anatia nia kwamba ya Rabbi, mimi natia nia kwa lengo fulani, kisha soma sura hii, ingia katika ofisi ya kiongozi yoyote, basi kama kuna shari kakukusudia haitokupata shari ile. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mtu mwenye kusalimika na shari zake na shari za viongozi wake na shari za mahasidi wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawazima. Usiache kufuatilia darasa hizi, usiache kuwa wa kwanza kupata darasa hizi ili upate faida hapa duniani na kesho akhira. Tukutane katika part nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.